Are we ready?
Ni jana ambapo mbunge wa Marakwet Mashariki Jebii Kilimo alipiga mbiu kwamba mambo yako ndivyo sivyo katika himaya yake ya kisiasa.
All my supporters, my chief campaigners, they are not in URP, but as we speak today, they are in URP. Myself, who has been in TNA, today I'm in URP. There was mass transfer of people to URP.
Hii leo mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter imeshamiri tetesi chungu nzima za Wakenya wanaoteta kuhusiana na majina yao kujipata katika sajili ya vyama mbalimbali vya kisiasa ambao wao sio wanachama. Ili kuthibitisha hayo, tuliamua kujichunguza sisi katika chumba cha habari, uchunguzi ambao uligonga ndipo. Baadhi ya wenzetu ni waasiriwa wa utapeli huu wa kisiasa.
Actually, when I heard about fake registrations, I decided to search my name, jokingly, and I was shocked to find that I'm registered in TNA, and it didn't end there. I searched my wife's name, keyed in the ID, and I was shocked to find that even her, she's a member of TNA. Both of us registered as members in Nairobi County. So I tweeted, and immediately the party's chairman, Johnson Sakaja, called me and said, that can't be true. The party couldn't have done that. He says that's a ploy by the party's enemy. It's a fraud perpetrated by the party's enemies.
Kulingana na hii sajili ya vyama inaonyesha kwamba mimi ni mwanachama wa chama cha URP, lakini nasikitika kwamba sijawahi jisajili na chama chochote cha kisiasa humu nchini. Kwa hivyo sielewi inakuwaje mimi nimekuwa mwanachama wa chama cha Kusema na Kutenda na sikutenda kitendo hicho cha kuweza kujisajili na chama hicho.
Mwezi wa 5 mwaka jana kulikuwa na tetesi hizo ambapo msajili wa vyama vya kisiasa Lucy Ndung'u alitoa onyo kali kuhusiana na utapeli huo baada ya vyama kadhaa kulalamikia swala hilo.
If you forward to the Registrar of Political Parties fraudulent information regarding the registration of a party, the party can be deregistered.
Mwezi huo huo mwanahabari mwenzetu Isaac Koome alijipata katika hali hiyo na akamwandikia barua pepe msajili wa vyama vya kisiasa kuelezea tetesi zake. Licha ya afisi ya msajili kupata barua hiyo, miezi 7 baadaye jina lake bado liko vile vile katika sajili hiyo, ilhali msajili wa vyama vya kisiasa anasema kwamba sajili hiyo ilirekebishwa mwezi Novemba mwaka uliopita.
We're still waiting for that, for response for the Registrar of Political Parties 2 months into the election.
Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya katiba Bob Mkangi, kuna hatari kubwa kuhusiana na utapeli huu.
Ukienda mahakamani utaweza kwenda na ule mtazamo wa kwamba hiki chama ambacho kimejitangaza kwamba ni chama na kiliomba usajili hakijatimiza yale matakwa ya sheria. Kwa hivyo unaomba pengine kama ni harakati zake, mipango yake, kama ni ya nomination ya uchaguzi ama kushiriki katika uchaguzi mkuu uweze kusitishwa hadi wakati ule pengine mahakama itaweza kuthibitisha kwamba hiki chama ni chama kweli kwa mujibu wa sheria.
Kwa hivyo ili kubainisha wanachama wako unafaa kuandikisha nambari ya kitambulisho katika sehemu hii au nambari ya pasipoti, kisha maelezo yenyewe yataweza kujitokeza, na pengine iwapo utafanya hivyo ndio njia pekee ya kuweza kubainisha wanachama wako. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.